Tuko Mbeya kwa ajili ya kuadhimisha wiki ya huduma za fedha kitaifa, na wiki ya huduma ya fedha kitaifa ni mpango ambao umetokana na mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha. Tuna mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha ambao umeandaliwa na Wizara ya Fedha na Mipango. Huo mpango mkuu ni wa mwaka 2021 hadi 2029-30. Na mpango huu umetengeneza kutoka kwenye mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha, tumetengeneza programu ya kutoa elimu ya fedha kwa umma. Na huo mpango wa kutoa elimu ya fedha kwa umma ni mpango wa miaka 5 ambao ulianza 2021-22 na utakamilika 2025-26. Katika huo mpango, hiyo programu ya kutoa elimu ya fedha, tukatengeneza nyenzo ya kufundishia elimu ya fedha. Lakini lengo kubwa la hii wiki ya huduma za fedha kitaifa ni kufikia Watanzania wote ili waweze kupata elimu ya fedha. Tunakadiria asilimia 80 ya Watanzania waweze kupata elimu ya fedha ili wawe na uelewa mpana wa nini cha kufanya inapokuja katika masuala ya fedha. Mpango huu au wiki hii ya huduma za fedha kitaifa hatufanyi sisi wenyewe kama Wizara ya Fedha, tunashirikiana na wasimamizi wote wa sekta ya fedha nchini. Na kama mnavyoona mbele yangu, niko na Benki Kuu ya Tanzania, niko na TIRA ambao ni msimamizi wa sekta ya fedha kwa mambo ya insurance, lakini pia ninao watu wa mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini pia ninao CMCA ambao wao wanaangalia masuala yote ya uwekezaji nchini. Na pamoja na kuwa, kwa nini wiki ya huduma za fedha? Wote mtakubaliana na mimi, asilimia kubwa ya Watanzania walio wengi hawatumii huduma za fedha. Na tunajua kuna utafiti ambao umefanywa wa FinScope Survey wa mwaka 2023 unaonyesha ni asilimia 53 tu ya nguvu kazi ya Watanzania ndio wanaotumia huduma rasmi za fedha. Na unaposema huduma rasmi za fedha, mwingine anafikiri ni kuweka tu akiba, lakini hapana. Kuna kutumia benki, kuna kujua unawekaje fedha zako unapozipata, matumizi ya fedha binafsi, lakini si matumizi ya fedha binafsi, lakini kuna kuwekeza fedha zako, lakini si kuwekeza, kuna maisha ya uzeeni, kujipanga kwa ajili ya maisha ya uzeeni. Ndio maana unaona hapa tuko na wenzetu wote wanaosimamia sekta ya fedha. Lakini pia kuweka bima. Wote tunajua ya kwamba kuna majanga ambayo yanaweza yakamtokea mtu wakati wowote. Kwa hiyo ni vizuri Watanzania wajue wanaweza kuwekea bima nyumba zao. Siku hizi hata TV na simu yako unaweza ukawekea bima. Lakini kwa nini wiki ya huduma za fedha? Malengo ni kujenga uelewa ili Watanzania waweze kuelewa. Mwisho wa siku wakielewa wataweza kujenga uchumi na kuondoa umaskini wao binafsi.
Sisi TIRA kama mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania, kwenye maonesho haya tumeambatana na watoa huduma mbalimbali za bima. Kama mnavyofahamu, ndugu waandishi wa habari, sisi ni mamlaka ambao tunasimamia sekta nzima hii ya bima. Kwa hivyo tumeona ili kuweka maonesho haya kuwa ya maana zaidi kwa upande wa sekta ya bima, basi tuambatane na watoa huduma ambao wao sasa wanatoa moja kwa moja zile huduma mbalimbali za bima.
Kwa niaba ya Benki Kuu, katika maonyesho haya tuna banda letu ambalo tunategemea kutoa elimu kuhusu huduma za kibenki. Tutatoa pia elimu kuhusu masoko ya fedha. Tutatoa elimu kuhusiana na bodi ya amana za akiba. Vile vile tutatoa elimu kuhusiana na sera na uchumi. Tunawakaribisha sana wananchi wa Mbeya, mkaribie katika banda letu la Benki Kuu.
Kwa jina naitwa Stella Anastasi, nimetokea Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA, na sisi pia tumeshiriki katika maadhimisho ya wiki ya huduma ya fedha tukiwa na wadau wetu mbalimbali ambao wanawasaidia wananchi katika shughuli za uwekezaji katika upande wa Masoko ya mitaji. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wananchi wa mkoa wa Mbeya na mikoa ya jirani waweze kufika katika banda letu ili waweze kupewa elimu juu ya uwekezaji katika mifumo ya masoko ya mitaji, waweze kuelewa ni jinsi gani wanaweza kuboresha kipato chao na kuleta tija katika masuala yao ya uchumi, kama ambavyo kauli mbiu yetu ya maonyesho inasema, elimu ya fedha msingi wa maendeleo ya kiuchumi. Na ili uweze kupata maendeleo ya kiuchumi ni lazima uwe na ufahamu wa kuongeza thamani ya kipato chako.
Kubwa kwenye mabanda yetu yote sisi ya mifuko ya hifadhi ya jamii tunakuwa na kitu tunaita live office, kwamba mtu akihudumiwa hapa atapata huduma zote, hakuna kitakachokwama. Kwa hiyo mwana Mbeya yoyote au Mtanzania yoyote ambaye yuko katika jiji la Mbeya, kama ana jambo lolote la hifadhi ya jamii, tunamkaribisha katika maonyesho haya katika wiki nzima hii tutakapokuwa hapa. Asanteni sana.